Wanawake tunasema kwamba hatumpongezi Mheshimiwa Rais mwanamke mwenzetu kwa sababu ni mwanamke. Tunampongeza mara kadhaa kwa sababu ameonyesha dhima kubwa ya uongozi wake. Anataka vitu vifanyike, anataka kila mmoja aione thamani ya kuwa Mtanzania.
Sisi kama vyama vya siasa, lengo kubwa ni kutawala. Tunaotaka kuwatawala ni watu. Kwa hiyo lazima tuhakikishe tunalinda huo utu wao, tunahakikisha tunalinda amani, ili hiyo njia ya Ikulu iweze kuwa nzuri na tuweze kupata nafasi ya kutawala, na tuwatawale watu ambao wasiokuwa na wasiwasi na mashaka na sisi.
Mimi naitwa Saumu Rashidi, ni katibu mkuu wa UDP, ni mjumbe wa sekretarieti ya Ulingo. Sisi wanawake kama tulivyosema tumelipokea katika mtazamo chanya tamko la Mheshimiwa Rais la kuruhusu mikutano ya hadhara. Ni jukumu letu vyama vya siasa kuangalia namna bora ya kufanya mikutano hii ikawa yenye tija, wananchi wanufaike na mikutano ya hadhara, lakini na wanasiasa kwa maana ya vyama vya siasa navyo vinufaike. Lakini kubwa ambalo tunalisisitiza na tutaendelea kulisisitiza kila siku ni kufanya siasa za kistaarabu. Unapokwenda jukwaani, ongea kwa hoja, kaongelee sera za chama chako, ongelea vitu ambavyo vinawagusa wananchi, usimuongelee mtu binafsi, kwa sababu wakati mwingine tunapotoka, tunaposimama kwenye majukwaa, tunatumia utashi au tuna udhaifu, tunaenda kumuongelea mtu, tunaongea lugha za matusi, kitu ambacho kwa kweli sio sawasawa. Kwanza kabisa tuna watoto ambao wanachipukia, wanatamani kuwa wanasiasa. Wanapoona kwenye majukwaa kunaongeleka lugha ambazo si za kistaha, kwa kweli hata wenyewe kwanza wataichukia siasa, lakini hawana jipya la kujifunza zaidi ya kuwafundisha kuja kuwa viongozi wabaya. Kwa hiyo sisi wanawake tunasisitiza zaidi kufanya siasa hizo za kistaarabu ambazo zitaleta tija na manufaa kwa maendeleo ya nchi yetu. Kama tunavyojua, siasa na maendeleo haviachani. Siasa bora na maendeleo haviachani. Kwa hiyo ili tupate maendeleo lazima pia tufanye hizo siasa bora. Lakini kama ambavyo tumeongea na kusisitiza tokea mwanzoni, ni kwamba kila mmoja akitimiza wajibu wake. Kwa maana mimi ninapotaka labda kufanya mkutano wa hadhara, niende nikaongee kwa hoja, niende nikaongee jambo ambalo lina manufaa kwa Watanzania. Tusijiangalie zaidi sisi binafsi. Na tumlimsikia mkuu wa nchi wakati anaongea na viongozi, alisema hata ambapo pana kasoro, yeye hajakataa kukosolewa, ambayo ni sifa kubwa ya kiongozi anayejiamini. Kiongozi anayejiamini anakubali kwamba pale anapokosea mkosoeni, lakini mkosoeni kwa staha, mwambie bwana, hapo umekosea hapa na hapa na hapa. Usimkosoe kwa kumtusi, usimkosoe kwa kudhalilisha utu wake, kwa sababu hata hapa karibuni kulianza kujitokeza lugha ambazo hazina staha, hayakuongelewa majukwaani, lakini sasa ndo tuliona kwamba kuna lugha ambazo sisi wanawake, unajua viongozi hatupendagi vitu ambavyo tunaviona kama ni kero, kwa sababu ukianza kuongea vitu ambavyo vinamgusa moja kwa moja mwanamke, tunaona kama unamrudisha nyuma katika swala zima la uongozi. Tunapenda kama ni kukosoa, tukosoe kwa namna ambavyo itambadilisha mtu, lakini sio kumfanya akaonekana dhalili. Kwa hiyo pia tuwaase viongozi wote tuendelee kuthaminiana na kuheshimiana.
Ila pia nitoe rai kwa vyama vya siasa. Tumepata nafasi hii nzuri, basi tuitumie vizuri, tusiitoeshe amani, kwa sababu Tanzania yetu ni Tanzania yenye amani, yenye upendo, yenye furaha. Endapo tunapoamua kufanya mikutano, basi hiyo ni mikutano yenye tija na yenye kuleta maendeleo, sio mikutano ya matusi wala kejeli. Lakini vile vile nimpongeze mama kwa nafasi ya pekee aliyoitoa kuwa na demokrasia. Hii inaita chachu ya maendeleo Tanzania. Ninaamini huko tunapokwenda kuwa na bunge, basi tutakuwa na bunge lenye tija.
Sababu tunaona sasa tuna bunge lakini ni bunge la chama kimoja, lakini huko tunapokwenda mbele naona tutakuwa na bunge la vyama vingi, kwa sababu demokrasia ya Tanzania inazidi kukua. Hii ni pongezi kwa mama, na mama pia anataka demokrasia ya Tanzania ikue na mpaka ameamua kuruhusu. Basi tunapoamua kufanya mikutano ya hadhara, tufanye mikutano yenye tija na yenye kuleta maendeleo kwa jamii, kwa sababu tukifanya mikutano yenye fujo na kejeli, mimi ninaamini inakuwa ni chachu kutoesha amani Tanzania. Na sisi tunaomba Tanzania yetu iwe na amani na furaha na upendo. Haswa sisi tukifanya mitihani mikutano ambayo yenye tija na isiyokuwa na maugomvi, hata sisi wanawake tutajitokeza kwa wingi sana, na haswa haswa sisi wanawake wenye ulemavu. Maana sisi wanawake wenye ulemavu changamoto yetu kubwa kwenye vurugu hatuwezi. Sasa na sisi tunatamani tufike tuwe wanasiasa wakubwa, tufike nyadhifa mbalimbali, lakini sasa nyadhifa hizi tukiwa kwenye mikutano ya ugomvi hatuwezi kusonga mbele. Lakini tukiwa na kitu ambacho kinaleta tija, basi hata na sisi tutakuwa na viongozi wengi sana, hasa viongozi wa wanawake wanasiasa, hasa wanawake wenye ulemavu. Naamini sasa hivi tunao ndio viongozi wa wanawake wenye ulemavu, lakini bado tunatakiwa tuwe wengi wengi, tuzalishe wengi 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 zaidi, sio tu wa ulemavu wa aina moja, basi tuwe na viongozi wa wanawake wenye ulemavu tofauti tofauti. Na hili tukifanya hivi tutakuwa na amani, basi wanawake wengi majumbani tutaweza kujitokeza kwa wingi na kujiunga pia na vyama vya siasa na pia kuijua chachu, kuleta chachu ya maendeleo Tanzania.
Tukiwa na mikutano ambayo itakuwa na lugha rafiki, tukiwa na mikutano ambayo tutaendesha siasa za kistaarabu, tukiwa na mikutano ambayo tunajua haki na wajibu wetu ni nini, basi tunaamini ile mihimili yote ambayo inatusimamia katika hiyo sheria namba 5 ya vyama vya siasa itakuwa na sisi na yenyewe tumeifunza vyombo vya habari, watu wa usalama na watu wadau mbalimbali wa maendeleo, kwa sababu pasipokuwa na haki na wajibu na amani haitokuwepo, na pasipokuwepo na amani hata hiyo siasa tunayotaka kuifanya na shughuli zingine hazitakuwepo. Na waathirika wakubwa ni sisi wanawake na watoto, kwa sababu sisi kama wanawake tunaamini leo hii nchi itakapokosa amani, siwezi nikakimbia nikamwacha mtoto, siwezi nikakimbia nikamwacha mkwe wangu au mama yangu au baba yangu mgonjwa, siwezi nikakimbia nikiwa mjamzito. Kwa hiyo tunaotaka kuwatawala ni watu, na watu hao tuwalinde ili tuweze kuwatawala kwa amani, na hiyo njia ya Ikulu tuilinde kwa amani ili tuweze kufanya jitihada ya kuifikia. Sisi kama UMD tunasema uhuru ni haki yetu, na ni slogan katika chama chetu, uhuru, haki, amani na majimbo. Kwa hiyo uhuru tunao, haki ya kisheria tumeiomba kwa Mheshimiwa Rais tumepata, na amani inatakiwa sasa ni wajibu wetu tuilinde. Itikadi zetu hazituondoi Utanzania wetu.